Kwingineko ni kuwa naibu wa rais William Ruto amewasuta wanaodai kuwa serikali ya Jubilee imeshindwa kuboresha maisha ya Wakenya. Ruto, ambaye alikuwa akizungumza katika mji wa Kinangop, kaunti ya Nyandarua, ameshikilia kuwa atahakikisha wanaotaka kusambaratisha Jubilee hawafanikiwi. Aidha, wabunge walioandamana naye wameapa kupinga mswada unaolenga kudhibiti kiwango cha pesa kitakachotolewa kanisani, wakidai kuwa mswada huo unamlenga naibu wa rais.
Umefanya kazi sana ya kanisa na wengine wanaona uchungu. Wewe endelea hivyo hivyo, hao watapokonywa upewe.
Na hawa watu wote wanakuambia Deputy Rais ati wataleta mswada bunge ati ndio siku unaleta pesa kanisani. Tunawaambia hiyo tushakusha already, kwa hivyo hata wasilete.
Wale watu ambao wanasumbuka wakisema ya kwamba hakuna kazi Jubilee wamefanya ni watu ambao hawana mpango, hawana vision, hawana maono ya kupeleka Kenya mahali popote. Na wale wengine wote ambao wanafikiri ya kwamba wanaweza kuleta confusion wajue ya kwamba hakuna confusion katika Jubilee. Jubilee ni chama ambayo tuliunda kwa mapenzi ya Mungu na kulenga kuunganisha Wakenya na kufanya mambo ya maendeleo. Sisi hatuna story.